Nikukaribisha sana msikilizaji wangu katika sehemu hii ya 7 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Watatu wa Mwisho, ikiwa ni msimu wa pili. Katika sehemu hii tulikuwa tumeishia pale ambapo mazungumzo yalikuwa yanaendelea kati ya Rais Wedu na mke wake Bi Zuhura. Na alikuwa anazungumza mambo yafuatayo. Ukimya mzima ilitoka kilipotokea kifo cha Steven Kitambo, alikuwa ametoa tafsiri halisi kwamba watu walikuwa wamekutana na milima mrefu. Kwa wameshindwa kutimiza idadi. Hivi sasa ni wakati wao sasa kuanza kupungua kwa idadi mpaka wataisha. Bi Zuhura Wedu alikuwa amemwambia mumewe kwa anamfunga kifungo kimoja kilichokuwa kwenye koti la suti. Hivi ni ya chini kwa chini. Nasubiri atakayeibuka nimpongeze. Anatakiwa kuongeza maombi. Watu wanaweza kushinda kwenye hii vita na hapo itakuwa ni vigumu sana kumalizia mwaka mmoja uliobakia. Hakuna namna watu wanaweza kushinda kwenye hii vita. Kama wangelikuwa wanaweza kushinda mpaka muda huu wangelikuwa wameshinda tayari. Ila mpaka muda huu wanahangaika tu hapa mjini. Hautaki kujiamini namna hiyo. Unatakiwa kuendelea kuwa na hofu dhidi yao. Wana siri nyingi sana za kwako. Kama wataamua kuzitoa leo basi hutakuwa na pa kuiweka sura yako. Tayari nina kijana ndani ya Wanti ambaye anafanya kazi ya kufuta video zote za vikao ulivyokuwa unafanya na Wanti. Akifanikiwa kufuta video zote hizo, utakuwa umepiga hatua kubwa sana. Nitazungumza na TXO. Kama wao wameshindwa kumfikia basi awafikie wao. Tumalize hili swala. Rais kama ameongea na kumfanya mkeo uso wake kubadilika. Aliona mume wake huyo alikuwa anataka kuharibu kila kitu. Ukifanya hivyo, Wanti tutatoa siri zako. Wakitoa siri zangu mimi nitakosa kiti cha urais. Wao watapoteza ofisi zao. Nitatuma jeshi wakasawazishe lile eneo lote. Upo tayari kuondoka madarakani kwa aibu kubwa kama hivyo? Kama ni sehemu ya maisha yangu basi itaishi tu. Hakuna kurasa ya maisha yangu naweza kuiruka. Rais akaongea kujiamini sana. Maamuzi yake ni kumwambia TXO kama wafu 49 wameshindwa kumfikia basi yeye awafikie. Tuko tumeishia hapo msikilizaji katika sehemu ya 6. Baki na mimi katika sehemu ya 7 hii msimu wa pili wa simulizi tamu kweli kweli Watatu wa Mwisho. Tupate kujua nini kilitokea katika harakati za kutaka kuwamaliza hao watatu wa mwisho kati ya 10, ambapo 7 waliuliwa ndani ya masaa 21 pekee. Mtunzi ni George Daktari SR, director Owen kutoka Simulizi Mix ndio ambaye anakusimulia simulizi tamu kweli kweli. Unaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini unaipata mpaka mwisho kabisa bila kusubiri ndani ya S Mix app. Au kama unatumia iPhone tucheke kupitia WhatsApp nambari 0677062012. Tupo pamoja msikilizaji kujua nini kinaendelea katika mwendelezo wa simulizi hii tamu kweli kweli, Watatu wa Mwisho. Tunaendelea. Tunaanzia upande wa Ox Baduzi alibaki ameshikilia mikononi karatasi ambayo ilikuwa na picha ya mwanamke anayemfahamu kwa jina moja tu, Mayera. Miaka 6 imepita toka alipokuwa amefyatua risasi mbili zilizochukua uhai wa mwanamke huyo. Leo alikuwa ameletewa picha yake mlangoni kabisa na watu ambao walikuwa wamefanyia shambulizi la kushtukiza. Ilimaanisha watu wa karibu na mtu huyo walikuwa wanamtafuta kwa muda wote huo ili kulipa kisasi, na sasa wamempata. Ni nani huyo? TXO alimuuliza Ox Baduzi baada ya kumuona amesimama akitazama picha hiyo bila hata kusema lolote lile. I killed her 6 years ago. She threatened to kill me. Akimaanisha kwamba nilimuua binti huyu miaka 6 iliyopita, alitishia kuniua. Ox Baduzi akajibu swali la TXO na kufanya tumbo la mjomba Hussein kuunguruma mpaka wao wakawa wamesikia na kumtizama. Vitu alivyokuwa anavizungumza mwanamke wake siku hiyo vilikuwa ni vipya masikioni mwake. Aliishi naye kwa mwaka mzima na hakuwahi kujua kama mwanamke huyo anaweza kufanya haya anayozungumza. Mjomba Hussein kwenye kocha alipokuwa amelala alikuwa anatamani iwe ndoto hiki kilichokuwa kimetokea kwenye maisha yake siku ya leo. Sababu ilikuwa nini mpaka akaona kutisha kuwa? Mimi na yeye tuligombania penzi. Penzi la kijana mmoja hivi miaka kadhaa iliyopita. Lakini mwisho niliamua kukaa pembeni na kuacha waendelee na mapenzi yao tu. Alitangulia yeye, hivyo niliona sio mbaya kama nitawacha waendelee na mipango yao. Yule mwanaume alinipenda mimi zaidi. Hivyo yeye alikuwa anapotezewa sana. Na miezi miwili mbele alimuua yule mwanaume ili tukose wote. Hakuwa tayari kuona kwamba naendelea kuwa naye. Niliumia sana moyoni, lakini niliamua kutofanya chochote kile. Ajabu alianza kunitumia message za kunitishia kuniua siku yote atakapokuwa amekutana na mimi. Kwa hasira nilizokuwa nazo, nilimuita sehemu alipokuwa amekuja nikampiga risasi mbili na huo ukawa ni mwisho wa maisha yake. Kwenye ile tukio niliondoka na ganda moja la risasi moja. Lingine nilitafuta sikulipata. Nadhani hilo ndio chanzo cha hawa watu kufahamu ukweli kwamba mimi ndiye nilikuwa nimempiga risasi ndugu yao. Sikujua kama ndugu zake wananifuatilia kwa kipindi chote hicho. Kama wameweza kunikuta hapa basi tayari wanajua mambo mengi sana kuhusu mimi. Kwa sababu Wanti ni muda wa miaka miwili wananitafuta na hawajui nilipo. Ila wamefanikiwa kujua mpaka nyumba ninayoishi. Na wanaonekana hawana haraka kukupeleka ulikompeleka ndugu yao. Ndio maana leo wamekupa tu picha hii hapa ili siku ukiona chuma kimezama kwenye ubongo wako basi ujue baba yako ni nani. Wamechelewa. Kuanzia sasa hivi siwezi kukaa au kusimama sehemu moja kwa dakika nzima.
Na pia wamechelewa sana, nitawaua wao. Na hilo wanalijua kabisa. Kazi inazidi kuwa ngumu. Poli moja ila tunaingia vitani dhidi ya watu tofauti tofauti. Sioni kama tunaweza kufika mwisho tukiwa tuko pamoja. Ila mmoja kati yetu lazima afike mwisho. Kwenye hili unatakiwa kuwa imara. Usitikisane na mambo madogo wala makubwa. Unatakiwa kuelewa kwamba kwa sasa hivi tunapambana kubaki hai baada ya wenzetu kufa. Napenda namna jinsi ulivyo jasiri. Yani TXO alikuwa amekatishwa na sauti ya simu yake kuingia ujumbe wa maandishi, alisogea na kufungua ujumbe huo. Heri ya siku ya kuzaliwa Gerard. Ni furaha kwangu kuona nimeishi kwa umri wangu hapa na nimeishi kwa miaka 32 ya kumuona kijana wangu. Mama anakupenda sana. Ulikuwa ni ujumbe wa maneno kutoka kwenye namba ngeni. TXO alitazama saa ya ukutani, ilikuwa inasema ni majira ya saa 6:10 za usiku. Ilikuwa ni siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa na mama alikuwa ni mtu wa kwanza kumtumia ujumbe kumtakia heri. Ujumbe mzuri ulikuwa umekuja katikati ya heka heka kama hizo. Oxybadus alisogea naye akawa amesoma ujumbe huo. Akamtizama usoni TXO ambaye alikuwa analengo na machozi. Alielewa hisia kali alizokuwa nazo za kupokea ujumbe huo. Kumbe ni siku ya kuzaliwa. Je, tunaweza kutoka tukatembea tembea tu kidogo huku tukiwa tunazungumza? Oxybadus akamwambia TXO ambaye alikuwa ameinama akiwa amefumba macho. TXO alitikisa kichwa chake kuitikia. Oxybadus akazima kompyuta yake akaenda kuvaa raba. TXO alibeba silaha zote na kuzipeleka kwenye chumba cha kuzitunzia. Alivaa raba pia ni muhimu kwa mtu yeyote yule anayekwenda matembezini hasa wakati wa usiku. Sasa mnatoka mnaniacha na nani hapa? Mjomba Hussein kama ameuliza huko akiwa anataka kujaribu kuinuka lakini alishindwa. Maumivu ya mkono wake ambao ulikuwa umevunjwa na risasi ya mdungwaji yalikuwa ni makali sana. Oxybadus akamtizama mwanaume kisha alitikisa kichwa kumsikitikia. Unatakiwa kulala utulie. Usiutikise mkono kwa sababu hii ulioipata ni huduma ya kwanza tu. Usingizi siwezi kuupata, mkono unaniuma sana. Mjomba Hussein akawa ameongea kwa akiwa anauma meno yake. TXO alitamani kucheka lakini alijizuia. Alisikia karibu na mwanaume mwenzake kama amefungua kopo na kutoa kidonge kimoja hivi cha rangi nyeupe. Alimuinua kidogo na kumpa meze kwa maji. Baada ya hapo alimwekea mto mdogo nyuma ya kisogo chake. Vipi kama itatokea unatakiwa kusimama na kukimbia ili kuokoa maisha yako? Utaweza kufanya hivyo? TXO akamuuliza mjomba Hussein ambaye alitikisa kichwa chake kukataa. Oxybadus akashindwa kujizuia kucheka. Kama ni hivyo usiendelee kumfuatafuata dadangu, sawa? Kwa sababu ipo siku utatakiwa kukimbia ukiwa na risasi kwenye ubavu wako. Sidhani kabisa kama mtaweza. Siwezi kukaa naye mbali, ila pia siwezi kuwa mzigo kwake kwenye hili. Hapa naomba Mungu tu pakuche mnipeleke hospitali nikatibiwe. Au unatakiwa kumwomba msamaha dadangu kwa maneno yako hayo. Naomba nisamehewe, ila kwa mazingira haya hata ungeweza kuzungumza maneno mabaya kwake. Usimtukane mwanamke wako bila kujali ni kwenye mazingira gani umemkuta. Moja ya sifa nzuri kwa mwanaume ni kumuonesha mwanamke kuwa heshima yake kwako inaendelea kuwepo hata kama umeamua kuishusha mwenyewe. TXO alimwambia mjomba Hussein ambaye kidonge cha usingizi kilishaanza kumzidia hapo alilala. Alikuwa anajitahidi kufumbua macho yake ila hilo lipo nje ya uwezo wake wa kibinadamu. Usingizi ukamfikia hapo hapo akalala tu na hakuna dawa wala tiba. Oxybadus na TXO walikuwa wametoka kwenye nyumba hiyo wakitembea taratibu kwenye barabara ya rami za eneo hilo. Lilikuwa limejengwa kisasa kuliko nenda mwendo wa dakika 5 bila yoyote kati yao kusema chochote kile. Oxybadus akajikoza kidogo, walijikuta wanatazamana. Familia yako iko wapi? Na nimeona mama yako anaweza kukupata kupitia simu. Hii ipoje kwa sababu umebadilisha namba zako siku mbili zilizopita? Inawezekana vipi? Oxybadus akamuuliza TXO ambaye alitabasamu huku akiwa anatizama bahari na mawimbi yake. Familia yangu ina watu wachache sana, ni mama na dada yangu tu. Baba yangu alikuwa ni mtu wa mbali ambaye alikimbia damu ya karibu yake na kuinusuru roho yake dhidi ya watesi wake. Ni kama Mungu tu alikuwa na sababu ya kumtoa gerezani na safari yake ikawa imeenda kuishia kwenye eneo ambalo kusudi la kuumbwa kwake lilikuwepo huko. Babangu aliingia makao wakati ambao maskini wote walikuwa wanafukuzwa mijini na kuambiwa kwamba eneo la kwenda kuishi ni makao. Walionusurika ni wale tu ambao walikuwa wanaishi ndani ya Paris na Area 56. Wakati ambao sasa babangu anaingia makao, kulikuwa kuna uonevu mwingi sana wa wanamgambo na jeshi la polisi. Hawa ndio ambao walikuwa wamekutana na moto wake sasa. Japo alikuwa ugenini ila alikuwa anawapiga kweli kweli. Kutokana na kuwasaidia wenyeji wa eneo hilo, walikuwa wanamficha kila jeshi la polisi lilipokuwa linamtafuta. Hivyo ndivyo mwanaume alibeba mbegu zilizonileta duniani alivyokuwa amekuja hapa nchini. Hata hivyo sina ndugu wengi kutokana na kwamba ndugu wengi wa mama kukataa kuitambua ndoa ya mama na babangu. Ni wazazi wake pekee ambao walikuwa wamekubali kuitambua ndoa hiyo. Mimi na dadangu hatujai kuwa na ndugu zaidi ya wazazi na bibi na babu yangu tu wa upande wa mama.
Kwenye uchache huu tulionao, baba, babu na bibi wote walishatangulia mbele zake. Hivyo tumebaki sisi watatu tu, na mimi ndiye huyo ambaye nipo mjini hapa napambana na watu wabaya kila uchwao. Nilichokifanya ni kuipeleka familia yangu sehemu ambayo hakuna mtu anaweza kuitambua ile ni damu yangu. Na hilo ni kwa ajili ya usalama wao tu. Kitu kizuri sana kuhusu wao, walishatambua hilo na wanaishi kwa amani kwa sababu wamekubali maisha ndicho tuchagulia. Texo alikuwa amemsimulia kwa ufupi, lakini maelezo yalikuwa yameeleweka vizuri sana. Oxbaduz akatikisa kichwa kuonesha kukubali maelezo ya Texo. Ni lini umepanga kurudi nyumbani kuiona familia? Kuna mtu mmoja ambaye alihusika kwenye mauaji ya baba. Bado sijamuua. Nikimalizana na ile, nahamia kwa huyo mtu. Nikimaliza huko basi narudi zangu nyumbani. Mwanamke wangu anaweza kujifungua wakati wote ndani ya mwezi huu. Hivyo ni lazima niende nikamsaidie kumfunga funga mtoto nepi. Texo akaongea kwa utani na wote wakamjikuta wanacheka kwa utani huo. Mimi nilizaliwa kwenye heka heka. Baba na mama yangu wote walikuwa ni watu wa kupambania haki ndani ya jiji hili. Hivyo toka nikiwa mdogo nimekuwa nikipitia mambo kama haya. Najivunia kuwa sehemu ya hiki kinachotokea na ndio maana nafanya kwa moyo wote. Awe ni mwanamke jasiri sana. Kwenye dunia kuna wanawake wachache sana ambao wanaweza kufanya kinachokifanya wewe. Najivunia kuwa kando yako na nitakuwa kando yako kwa maisha yangu yote yaliyobakia. Usiku wa leo ni usiku wa mwisho kabla ya kuanza kwa heka heka. Je, upo tayari kuingia vitani dhidi ya watu hawa? Nipo tayari na kila kitu kitaenda kama kilivyopangwa. Kesho usiku tutaanzia klabu 96. Nadhani kwamba matangazo yatakuwa yameshawafikia mpaka wao na kesho wanaweza kuweko pale. Usiku wa kesho wa kujipanga kwa wawili hao ulikuwa ni huo. Usiku wa mwisho wa kujipanga kwa wawili hao ulikuwa ni huo. Usiku wa siku inayofuata walikuwa wanapanga wanaingia mtaani kumtafuta kwanza huyo mtu anaitwa Bori Tigeze Dulango. Kazi hatari sana, lakini wao walikuwa tayari kufanya hivyo hivyo tu yani. Tukienda upande mwingine wa simulizi, hali ya hewa ya mvua kubwa ilikuwa inaonyesha majira ya jioni ilikuwa imerudisha nyumbani mapema watu wengi kwenye kijiji cha Gewa. Usiku ulipoingia kijijini hapo, waliokuwa wanakatiza ni walevi wachache ambao hawawezi kulala bila kunywa pombe ndani ya kibanda cha miti kilicho kimekandikwa kwa tope na kuezekwa kwa nyasi. Sekela Wisdom alikuwa amejikunyata ndani ya shuka akibembeleza usingizi mtamu wa kipindi cha mvua. Alishashiba mihogo ya kuchemsha na kuku wa kienyeji aliyekuwa amempika chukuchuku. Alishaanza kuyazoea maisha ya kijiji cha Gewa. Ni mwezi mzima umepita toka alipokuwa ameanza kuishi hapo. Vyakula vya asili alivyokuwa anapata kijijini hapo vilikuwa ni kivutio kikubwa sana kwake. Basi wakati huu alikuwa anataka kufaidi usingizi tu baada ya shibe. Simu yake ilianza kuita na kushtuka kutoka kwenye usingizi uliokuwa karibu kumchukua. Alitazama mpiga simu hiyo, alihifadhi jina la mtu huyo kwa jina moja tu la Service. Alikurupuka kitandani na kupokea haraka sana simu hiyo kwa mapigo ya moyo wake akimwenda mbio. Ondoka haraka sana polipo. Askari polisi wanakuja kijijini hapo na wakati wote ule kuanzia sasa hivi wanaweza kukamata. Nimetuma tu kuja kusaidia, sidhani kama wanaweza kuwahi kufika. Cha kwanza, toka na ukimbie mbali sana kijiji hicho. Muhimu ni uhai wako tu. Tutaona kama kifanikiwa kutoroka. T T T. Simu ya mtu huyo ilikata na kumwacha njia panda. Zilikuwa ni taarifa za ghafla sana, ila alishukuru kwa sababu aliambiwa askari wapo njiani. Aliinua godoro lake na kutoa bastora, akapakia magazini ya risasi 12. Alivaa jinsi nyeusi na kiatu imara kwa ajili ya mbio zake. Alivaa fulana nyeusi na koti la rangi hiyo. Alimalizia kofia iliyofunika kiasi sura yake, akapachika bastola kwenye kiuno chake kisha ivunja simu kwa kuikanyaga. Alichukua kiberiti na kuwasha moto godoro. Alijua fika moto wa tandiko hilo unaweza kuchoma nyumba nzima. Godoro lilipoanza kuwaka moto zaidi, alitoka huko akiwa anasonya kwa hasira ya kukatizwa usingizi. Nje kulikuwa na manyunyu ya mvua yanaanguka taratibu. Kiza cha kutisha kilikuwa kipo nje kutokana na kijiji hicho kutokuwa na nishati ya umeme. Moshi mzito ulianza kutokea nje ya kibanda chake. Alitembea kwa kufuata njia ambayo ilikuwa inaenda kutokea mashambani. Baada ya hatua tatu tu mbele yake akatokezea mtu. Kwa haraka tu maneno yaliyokuwa kifuani mwa mtu huyo yalikuwa ni SARS. Tofauti na ambavyo simu ilikuwa imesema ni polisi walikuwa njiani. Polisi walikuwa wameshafika kijijini hapo. Sekela alijua fika pamekucha sasa. Bila kujitetea alikuwa anaenda kuishia kwenye mikono ya jeshi la polisi. Akatoa bastola yake na kumshambulia askari huyo. Alifyatua risasi mbili ambazo zilimkosa baada ya askari huyo kubana kwenye mti. Hakurudi nyuma, akaendelea kumsogelea huku akiwa anafyatua risasi nyingi sana kwenye kiza hicho. Askari akaendelea kujibana tu kwenye huo mti mkubwa, wakati huo ambao risasi zilikuwa zinachimba na kutikisa huo mti. Sekela alipofikia mti huo alisogea kwa umakini mkubwa sana. Ajabu, alipotazama nyuma alipokuwa amejificha askari huyo, palikuwa hakuna mtu. Mwili ukamsisimka baada ya kuhisi alikuwa amenasa kizembe kwenye mtego.
Aliinua macho juu ya mti na hapo ndipo aliwaona askari wanne wakishuka na nyavu ambayo ilimfunika hapo hapo. Sekela akaenda nao chini ikiwa ni mbinu ya haraka ya kukwepa kunaswa na wavu huo. Alitaka kunyoosha mkono wake ili kufyatua risasi, ulikanyagwa na buti gumu mpaka ukaachia bastola. Buti hilo hilo likamkanyaga usoni na kitu kilichofuata hapo ilikuwa ni kiza tu. Sekela Wisdom alinaswa na jeshi la polisi na sasa ilikuwa ni zamu yake kwenda kulisaidia jeshi la polisi kujua ni wapi alitoa chupa ile ya maji yenye sumu iliyokuwa imechukua maisha ya Boniface Kodibe. Kwenye maisha, haki ya mtu mwenye pesa ni rahisi sana kupatikana. Wahusika wa kifo cha Boniface Kodibe wanakamatwa, wakati huo wahusika wa kifo cha Mbasi na Tije wakiwa hawajulikani ni wapi walipo. Hayo ndo maisha na hivyo ndivyo dunia inavyoenda. Endelea kubaki na msikilizaji katika sehemu hii hapa ya 7 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Watatu wa Mwisho, iliyotungwa na George Daktari SR na kusimuliwa nami Director Owen kutoka hapa Simulizi Mix. Burudani inaendelea. Usiku ulikuwa mbaya sana kwa Sekela Wisdom. Alinaswa na jeshi la polisi kupitia kikosi chake cha SAS kinachoongozwa na SP Kajoka na Mona. Walifanikiwa kumpata mhusika huyo wa mauaji ya Boniface Kodibe baada ya ndugu zake kushinikiza sana mwanamke huyo atafutwe na akamatwe. Alionekana kwenye video zilizonaswa na kamera za ulinzi kwenye ukumbi ambao Boniface Kodibe alikuwa ameaga dunia. Usiku alifikishwa kwenye meza ya upelelezi baada ya majibizano ya masaa mawili. Mpelelezi akatoa taarifa binti huyo alikuwa anatoa majibu ya jeuri na alikuwa amejaa dharau. SP Kajoka na Mona walienda haraka kwenye chumba cha mahojiano. SP Kajoka alimfunua nyuma ya shingo yake, hapo alikutana na tattoo yenye jina Want 091. Moja kwa moja alijua kwa nini binti huyo alikuwa na kiburi. Unatoka ndani ya kundi la Want. Mpango wenu ulikuwa ni kuua watu wangapi? Je, wewe umehusika kwenye mauaji ya watu wangapi? Nimeshindwa kumjibu mtu mkubwa zaidi yako, nadhani kwamba nitakujibu wewe na hizo sare zako. Yaani mtu wa juu yako ameshindwa kunihoji, unakuja kunihoji wewe na hizo sare zako. Amekuvaa sare hakuna uhusiano wote na ninachokizungumza hapa na wewe. Nijibu nilichokuuliza. Siwezi kuwa na majibu kwako. Una hakika hautajutia majibu yako? Hakuna wakati kwenye maisha nilitakiwa kujutia, lakini sio sasa hivi. Hivi unahisi hapa nilipofika kuna jambo ambalo naweza kujutia? Sawa. Uwezo wa kutoka kwenye hili ulikuwa kwenye mikono yako mwenyewe, ila sasa umeliweka mikononi mwetu sisi. Basi naomba usitulaumu kwa kile ambacho tunaenda kufanya. Asante sana na karibu sana. SP Kajoka alimwambia Sekela ambaye alishaonesha kiburi mbele yake. Hakuwa na mpango wa kumtesa, alitaka kutafuta njia nzuri ambayo itamfungua binti huyo kinywa chake. Waliandika jalada lake na kulikabidhi mikononi mwa DCI akafanya kazi yake. Mambo yalifanyika usiku kwa usiku mpaka asubuhi inapofika taarifa Sekela Wisdom alikuwa na taarifa juu ya kile ambacho kinaenda kumpata kama ataendelea kushikilia msimamo wake. Adhabu ya kunyongwa mpaka kifo ilimpokonya ujasiri wa kuendelea kutunza siri iliyokuwa moyoni mwake. Sekela alitaja jina la tajiri Alinanuswe Kiswago Mwakikuti kuwa ndiye mtu ambaye alikuwa amempatia maji hayo na kumwambia hakikisha kwamba Boniface Kodibe anakunywa maji atakapokuwa na kiu. SP Kajoka na Mona ambao wanajua siku nyingi tajiri huyo kuhusika na kundi la Want, waliona fursa ya kumkamata mtu huyo ni hapa hapa na hakuna nyingine. Majira saa 4 asubuhi magari manne ya jeshi la polisi yenye jina la kikosi cha SAZI ubavuni mwake aliingia kwenye ofisi kubwa ya mzee huyo. Askari wa kikosi cha SAZI wakiwa na silaha walivamia ofisi hizo ili kumkamata mzee huyo. Walifanya upekuzi kwenye ofisi hiyo ikiwemo kuwahoji wasaidizi wake na wafanyakazi wa kampuni hiyo inayojishughulisha na mambo ya usafirishaji wa bidhaa kutoka mashariki ya mbali. Ndani ya ofisi yake walikuta bastola mbili mpya na boksi kubwa lililokuwa na magazini 74 za risasi kwa ajili ya bastola hizo mbili. Walichukua kompyuta na taarifa nyingine nyingi tu muhimu kwa ajili ya upelelezi dhidi ya mtu huyo. Hawakujua walikuwa wanamtafuta mtu ambaye anaweza asirudi tena kwenye mazingira ya binadamu wa kawaida. Ndugu wa Boniface Kodibe walifurahi kuona binti huyo amekamatwa na amemtaja muhusika wa mauaji ya ndugu yao. Hivi sasa waliamua kukubali kumzika ndugu yao. Walipumzisha mwili wa ndugu yao baada ya miezi miwili toka alipofariki. Idadi ya watu 7 kati ya 10 waliokuwa wametajwa kwenye makala ya watu maarufu nchini Tanzania tayari ilikuwa imeshafukiwa kwenye udongo. Walibaki watu watatu ili kukamilisha idadi yao. Tukitoka hapo msikilizaji, twende kwenye Area 56 Ziwa Jicho. Safari ya Dulango na Oba ilienda kuishia ndani ya eneo hilo ambalo haliingiliki kiurahisi. Oba hakushangaa kuona Dulango anapita lango kuu la kuingia ndani ya eneo hilo lenye makazi duni, Ndani ya eneo la Ziwa Jicho walijificha wahalifu wengi ambao walikuwa wanafanya uhalifu ndani ya Afrika Mashariki yote kwa ujumla. Lilikuwa ni eneo salama kwao kwa sababu watu wa usalama waliogopa kuingia ndani ya eneo hilo. Wengi walikuwa wanajaribu kuingia huko walikuwa wanakutana na matukio ya ajabu na hawakutaka kuingia tena. Usiku kuingia hakukuwa na kelele za mziki wala midundo aina yoyote ile ndani ya Area 56. Ni eneo la kimya ambalo hata mtu akiitwa mwizi basi sauti inasikika mbali. Mungurumo wa gari ulikuwa kelele tosha za kuwafanya watu ambao walikuwa bado hawajalala kufungua madirisha kuchungulia ni gari aina gani linapita. Dulango alikuwa amenuna na amekasirika sana kutokana na Oba kumsifia sana Mark Cornet kwenye simulizi aliyokuwa amemsimulia. Ndani ya gari hawakuwa na mazungumzo mpaka pale gari lilipokuwa limesimama mbele ya nyumba ndogo iliyokuwa imejengwa kwa mbao na mabati. Haya ndo maisha ambayo mimi nimeyakataa. Kuwa na pesa nyingi alafu kuja kuishi kwenye eneo lenye hewa nzito kama hili. Oba aliongea kwa anachukua begi lake na kuliweka begani. Dulango hakujibu chochote zaidi ya kufungua gari kisha akamsukuma mlango wa nyumba hiyo. Ndani ya mazingira yalikuwa ni mazuri sana, tofauti na palivyokuwa panaonekanika kwa nje. Sebule ya nyumba hiyo ilikuwa imepambwa na samani za gharama kuliko, TV kubwa ukutani na vyombo vingine vya bei ya juu sana. Ni vile tu vilikuwa viko ndani ya nyumba ya mabati. Da, si kweli sura sio roho. Yaani hivi vitu ndo viko humu ndani. Oba aliongea huku akiwa anapokea bilauri yenye sharubati baridi iliyokuwa imetengenezwa kwa matunda. Aliweka mezani na hakuwa na muda nayo. Havikuwa vitu vyake hivyo, na wala hata kukumbuka ni lini mara ya mwisho alikuwa ametumia kinywaji cha aina hiyo. Kwenye timu yetu tunamuongeza Johnny Baptiste Chivela. Tunakuwa watu watatu wote unstoppable. Tunamwangusha ndege huyu kwa jiwe moja tu. Tunamwangusha ndege huyu kwa jiwe moja. Tunamwagia noti zenu, kila mmoja anaenda kulipa madeni yake huko. Dulango aliongea kwa anatafuta jina kwenye simu yake, na baada ya sekunde kadhaa simu yake ikaenda sikioni. Namba aliyokuwa anaipiga ilikuwa haipatikani kwa muda huo. Una vijana wangapi ambao tunaweza kushirikiana nao? Nilikuwa na vijana 13 lakini hivi sasa wamebakia 6 tu. Kwenye hao 6 kuna madereva wangapi? Madereva ni wawili. Hawa 4 ni watu wa kazi kazi. Unanijua mimi vizuri Dulango. Mimi nimeanza kupewa kazi za kufanya mauaji nikiwa bado hata sijui K star MA. Nimeanza kumwaga damu kabla hata sijaanza kumwaga sha. Hivyo ninavyokuambia huyo mtoto ni nuksi, wako unanielewa lakini. Usinichukulie kama eti ni snitch fulani vya ambaye nampamba sana huyo mtoto. Na kuweka wazi nimekuja kufanya hii kazi kwa sababu mwanao sasa hivi sina madusko yangu. Halafu hapa mjini na madeni kila kona yani. Nadaiwa mpaka na mamuza miogo pale mtaani. Sina ubabe wa kishamba mimi. Wanaonidai sana, ningelikuwa nishawadadisha kitambo sana. Tufanye hii kazi na kama tukimpata Chivera na moto wako huo basi hakuna namna anaweza kutoka hapo. Oba aliongea kwa mkazia macho Dulango, bado mwanaume huyo alikuwa ameendelea kutia mkazo tu. TXO hakuwa mtu wa kumwendea kimchezo mchezo. Maneno ya Oba yalikuwa yanamfanya Dulango aongeze umakini kwenye mipango yake. Unajua Oba, kitu kimoja ambacho kimeleta ugumu kwenye hii kazi ni kutokuwa na historia iliyonyooka ya watu hawa. Kama ningekuwa najua huyu kijana yupo namna hii, basi nina uhakika kabisa hivi sasa hata ndugu zake wangelikuwa wameshasahau jina lake. Ila tatizo sikuwa nimepata mtu anayejua historia yake kama wewe. Kwenye misingi ya kazi yetu inatakiwa kujua historia ya mhusika mwezi mmoja kabla hujapanga tukio. Hii ni nzuri ili kuweza kuepuka kuliwa kichwa na watu ambao watataka kulipa kisasi juu yako. Alafu nachoshangaa kwa wale saba tulikuwa kama tunasukuma mlevi tu. Yaani walikuwa wanadondoka tu kama majani ya mti wakati wa kiangazi. Yanaanguka hata mti ukitikiswa kidogo tuna upepo. Kwenye idadi ya watu 10 maarufu ingeshangaza sana kama msinge kukutana na upinzani wa aina hii yani. Yaani watu 10 muwafute wote bila hekaheka tu za namna hii. Isingewezekana kabisa. Nifanye chaguo sahihi kukufuata ulipo aise. La sivyo kuna jambo ambalo lingenipata kwenye ile aise. Unajua Dulango, mimi na wewe tunafanya hii kazi ila hata sisi wenyewe tuna uhai wa mara moja tu. Leo mtu akikuotea hapa inakuwa ndo basi tena. Hakuna anayeweza kwenda faka rudi. Yaani ukienda umeenda rafiki yangu. Hata kama tuna uzoefu wa hii kazi, kuna watu lazima tuwatazame kwa jicho la pili kwa sababu kuteleza kwetu kwa aina yote ile inamaanisha kwamba kifo na sio kitu kingine. Mazungumzo yakaendelea kati ya wauaji hao wawili, walikuwa wakongwe kazini, ila kwenye kumfuata TXO Oba alisisitiza waongeze umakini. Popote watakapokosea wao wanaweza kupoteza maisha, kwani kijana huyo sio wa mchezo mchezo. Walimsubiri mtu wa tatu ambaye aliitwa Johnny Baptist Chivela. Huyo naye alikuwa ni mashine ya kazi ambayo ilifanya kazi hiyo ndani ya Jidazol. Tukitoka hapo msikilizaji, twende upande mwingine.
Taarifa za kutafutwa kwa tajiri Alinanuswe Kiswigo Mwakikuti zilimfikia bilionea Robert Idodi. Zilikuwa ni taarifa mbaya sana kuzipata siku hiyo. Alichofanya ilikuwa ni kumpigia Christopher Butila. Simu yake haikupatikana kabisa hewani. Alijua sehemu ya kumpata, aliingia kwenye gari na safari yake ilienda kuishia kwenye hoteli ya Kijapani inaitwa Noma Ito. Aliingia na moja kwa moja kama ameenda kwenye nyumba ya watu wenye ukwasi wa kutosha. Aligonga kwenye chumba alichokuwa anajua fika Christopher Butila alikuwa ndani yake. Mlango ulifunguliwa na macho yake yalitoka kwenye uso wa Christopher Butila. Alikuwa amekaa chini, amekunja miguu yake, kikombe chai mikononi mwake, hana wasiwasi hata kidogo. Alimkaribisha bilionea Robert Idodi kwa kumuonesha sehemu ya kukaa. Mbona upo hapa na una wasiwasi? Bilionea Robert Idodi akawa ameuliza swali la mshangao. Christopher Butila ametabasamu kusikia swali hilo. Wasiwasi gani ambao nataka niwe nao? Ah, si umeona jinsi unavyotafuta na jeshi la polisi huko? Natafuta mimi au mzee Alinanuswe? Si ni mtu mmoja huyo huyo. Kama ni mtu mmoja, mbona polisi hawajafika hapo kuja kunikamata? Hebu acha hizo. Unadhani kwamba polisi hawalijui hilo? Wanaweza kuwa wanalijua, lakini nchi ina sheria zake. Hawezi kunikamata mimi kwa jambo ambalo limefanywa na mzee Alinanuswe. Wataenda kusema nini mahakamani ili mimi nihukumiwe? Hawezi kusema nilikuwa najifanya mzee fulani na kufanya hiki na hiki sio na nini. Sheria hazihitaji maneno, sheria zinahitaji mhusika. Jeshi la polisi linataka kumtafuta mzee Alinanuswe mpaka apatikane. Bahati mbaya kwa mzee Alinanuswe hatarudi duniani mpaka pale Wanti itakapokuwa imeweza kusimama tena. Kama Wanti haitosimama imara tena, basi mzee Alinanuswe atakuwa amekufa kifo cha kuzama kwenye bahari kuu. Mwili wake hautajulikana ulipotelea wapi. Wanti isipokaa sawa una maana gani labda? Wanti imeyumba sana kwa sasa hivi. Watu wengi ambao nilianzisha nao kundi hili walikimbia kwa sababu walikuwa wanapata pesa kidogo sana. Muhimili wetu ilibaki kwa rais wa nchi. Sasa rais wa nchi amegeukia upande mwingine. Hivyo tumebaki watu watatu tu ambao ni nguzo kuu ya kundi la Wanti. Sisi watatu tunatakiwa kupambana kuirudisha nguvu yetu ya kuwa karibu na rais. La sivyo Wanti litaenda kuwa ni genge la wahuni tu ambalo halina mbele wala nyuma. Nilikosea sana kutoa pesa ili afanyike haya. Ile pesa ile hata ningenunua viatu tu vya shule nikagawa tu kwa watoto wa nchi nzima. Asante zao zingenisaidia sana kupata tabaraka. Amajuto ni mjukuu. Kwa mimi naona kwamba hujakosea, kwa sababu duniani kote mabaya mengi yanafadhiliwa kwa pesa nyingi sana, na wafadhili wenyewe ndo kama nyie hapo. Kwenye majanga mengi yanayotendwa na binadamu, binadamu mmoja msafi na mwema anakuwa amesimama nyuma yake. Waga wajulikani watu hawa, na wakijulikana adhabu yao waga ni kali sana. Unataka kusema kwamba ikijulikana mimi nilikuwa nimefadhili kila kitu, basi adhabu yangu mimi itakuwa ni kali sana? Bilionea Robert Idodi ameuliza huku mkono wake ukitetemeka. Christopher Butila aliona kitu hicho akamecheka kidogo. Ukishaingia huko hutakiwi kuwa na roho ya uoga uoga namna hiyo. Mchakato wa kujulikana sio mwepesi kama unavyodhani. Na hata ukijulikana, mchakato wa kupata ushahidi utakuwa ni mgumu sana, kwa sababu pesa haikutoka mikononi mwako, pesa ilitoka mikononi mwa mzee Bogozo. Bilionea Robert Idodi akashusha pumzi baada ya kutolewa hofu juu ya hilo, alishaanza kutetemeka tayari. Unanishauri mimi nifanye nini kwa sasa hivi? Dazuri inaenda kugeuka kuwa ni uwanja wa vita, japo sio vita vya kijeshi dhidi ya jeshi, ila ndani ya siku chache zijazo damu itamwagika sana. Kwa nini nasema hivyo? Mimi na timu yangu tunataka kulazimisha kuwamaliza watu watatu waliobaki. Kiu yako ya kumuona Mark Mkonta akiwa anazikwa inaenda kupata maji ya baridi kiasi cha kuikata kabisa. Tutaka kuwakumbusha watu ukubwa wa kundi letu ambalo wamesahau kwa muda sana. Hivyo mimi nakushauri kama unaweza nenda Tanzania au nenda hata Kenya, huko itakuwa salama zaidi. Christopher Butila akamshauri bilionea Robert Idodi kulikimbia jiji la Dazuli kabla vumbi halijatimka na hali ya hewa kuwa mbaya. Robert Idodi aliinuka haraka sana na kutoka kwenye chumba hicho. Simu ya kwanza ilikuwa ni kwenda kwa msaidizi wake na kumwambia amkatie tiketi ya kwenda nchini Ethiopia. Alipanga kukimbilia nchi ambayo alikuwa na uhakika kabisa hakuna mtu anayejua amejificha huko, wakati huku Dazuli mambo yalikuwa yametimka vibaya vibaya. Christopher Butila alikuwa tayari kuingia mtaani na kumwaga damu za watu watatu waliobaki. Yote ilikuwa ni katika kutaka kuirejesha heshima ya kundi la Wafu 49. Je, atafanikiwa au mambo yatazidi kuwa magumu? Endelea kubaki na mimi msikilizaji katika sehemu hii hapa ya 7 ya msimu wa pili wa simulizi yetu Watatu wa Mwisho. Mazungumzo yote kati ya Christopher Butila na bilionea Robert Idodi yalirekodiwa na vijana watatu Gao, Dero na Kuso ambao walikuwa nyuma ya pazia lililokuwa linatenganisha chumba hicho kwenye sehemu mbili. Bilionea Robert Idodi hakujua chochote kile kuhusu hilo, ila Christopher Butila alifanya hivyo akiwa anajua fika maongezi hayo atayatumia baada ya muda fulani.
Kuanzia sasa hivi mtaenda dhidi ya Oxybaduzi na mimi na vijana wengine tutaenda dhidi ya Macmillan Connect. Tumieni uwezo wenu mpaka wa mwisho. Hakikisha kama masaa 72 hayaishi huyu binti, mwili wake unapelekwa mochari na jeshi la polisi. Mimi ni papa, naenda dhidi ya papa mwenzangu. Nataka kuishtua na kuitikisa nchi nzima kwa kufanya mauaji ya huyu mtu. Christopher Butila kama ameongea kwa kujiamini sana. Vijana wake walimwaminia kwenye mambo hayo. Ukiachana na uchawi wake anapokuwa amekaa kwenye kompyuta, mwanaume huyu alikuwa ni mafia na mtu mbaya sana. Mara nyingi aliyoongea ndio ambayo alikuwa anayatenda. Hakuwa mtu wa kupiga simu na kutoa vitisho. Yeye alikuwa akiamua mtu afe basi anakufa, na wala hakujali kwamba ataumiza wangapi kwa kifo cha mtu huyo. Kwa hiyo binti, wala hata sihitaji msaada wa hawa wawili. Unaweza kuwachukua kajiunga tu kwako. Mimi huyo naondoka naye mwenyewe tu. Gao aliongea kwa kujiamini sana, kitu ambacho kilimfanya Christopher Butila kufurahi sana kusikia hivyo. Kisasi unacholipa kwa hiyo binti sio cha peke yako, ni kisasi cha wote. Hata mimi nisingekuwa na huyu mbwa, ningejiunga naye kumaliza huyo binti. Mayera alikuwa ni kipenzi cha sisi wote hapa. Hivyo kila mmoja wetu anatamani kuona kisasi chake kinalipwa kwa haki. Christopher Butila alikuwa ameongea na wote kwa pamoja walikuwa wametikisa vichwa vyao kuitikia jambo hilo. Ni kweli kila mmoja alikuwa anatamani kuona kisasi cha kifo cha Mayera kinalipwa na sio Gao peke yake. Waligawana majukumu na kuambiana watakutana wakati ambao kila mmoja atakuwa ametimiza jambo lake. Christopher Butila ameondoka na watu wake na wao watatu waliondoka kwenda kujipanga kuyatumia vizuri masaa 72. Makao. Melinda alikuwa amesimama pembeni ya dirisha kubwa la nyumba akitazama namna jinsi mvua kubwa ilikuwa inaanguka. Mawazo yake yalikuwa mbali sana hapo alipokuwa amesimama. Alikuwa anakumbuka namna ambavyo kipindi cha nyuma sana walipokuwa wanasumbuka kuishi kwenye nyumba zinazovuja. Mvua kubwa kama ambayo alikuwa anaitazama akiwa yuko ndani pasi na kusikia kelele zake. Zimewahi kumkuta akiwa kwenye nyumba ambayo kelele nyingi na kuvuja kwake kulikuwa kunaweka wima usiku kucha. Maisha yanabadilika sana. Leo hii mvua inanyesha na hatuhangaiki kutoa maji ndani. Hakika maisha ni fumbo ambalo binadamu hatuwezi kabisa kulifumbua. Raila aliongea kana mkumbatia dada yake akiwa mgongoni. Watu kwa pamoja walipitia maisha hayo. Ila hivi sasa historia ilikuwa tofauti sana. Walikuwa na kila kitu kwenye maisha yao isipokuwa wazazi. Tamani baba na mama wangelikuwa hai wangeishi hata kidogo tu chini ya paa la nyumba hii. Raila aliongea na kumfanya dada yake kutabasamu. Ni kweli bado walikuwa wanakumbuka wazazi wao. Hasa kutokana na wote wawili kufariki kwa kufuatana, walibaki wao tu duniani. Haya yanayotokea sasa hivi hakuwa miongoni mwa wale waliokuwa wameandika kwenye vitabu vya maisha yao. Waliishi mpaka pale nukta ya mwisho ya maandishi yaliyokuwa yameandikwa kwenye vitabu vya maisha yao. Binadamu sisi hatunaga uwezo wa kujiongezea hata sekunde moja kwenye maisha yetu. Hadithi ya kitabu chako ikifika mwisho basi kinafunikwa. Hakuna namna unaweza kuomba kikaendelea kusomwa. Hauna bahati sana kwenye maisha yako dada yetu. Umepata mwanaume ambaye anakujali wewe na ndugu zako na sio wanaume wote wako hivyo. Unakuwa na utajua siku moja kuwa jambo la kuwajali ndugu sio la mwanaume pekee, ni jambo la roho ya mtu. Si unaona kwamba kuna wanawake ambao wanaolewa na watu wenye pesa nyingi sana, ila kwenye nyumba zao hawatakagi ndugu hata mmoja. Wapo tayari kuishi na mtu wa mbali wasiyemjua ila sio ndugu. Majibu yako magumu sana leo ese. Mbona naomba nikalale nipumzike. Sawa, nikutakia usiku mwema. Leila aliondoka kwenda kulala na kumwacha Melinda akiwa amesimama tu hapo. Tumbo lake lilikuwa miezi ilikuwa imefika 7 hivi sasa. Alikuwa anatamani sana kuonana na Tex wakati huu. Kila alipokuwa anamfikiria machozi alikuwa anamshuka kwenye mashavu yake. Alifumba macho ili kuzuia machozi yasishuke kwenye macho yake, lakini ndio alikuwa anatoka na kutiririka kwenye mashavu yake. Alijifuta taratibu na huku akiwa anatizama nje kupitia kioo cha dirisha hilo, alishangaa kuona gari limeingia na alisimama mbele yake hapo. Alifikicha macho yake vizuri ili kuona kama alichokuwa anakiona ni kitu halisi. Ni kweli kilikuwa ni kitu halisi, haikuwa ndoto. Kwenye gari walishuka watu wawili walikuwa wamevaa makoti makubwa ya mvua. Hakuweza kuwatambua kwa haraka haraka kutokana na makoti hayo walikuwa wamevaa. Ila kwa mwendo alitambua kwamba walikuwa mwanaume na mwanamke. Hakuwa na hofu kwa sababu alijua fika kwamba watu hao kama wanaweza kupita getini basi watakuwa ni watu salama na wala hawana tatizo lolote dhidi yake. Alisimama hapo huku macho yake yakiwa kwa mlangoni. Alijua watu hao watagonga mlango. Mlango wa kugongwa, ila mwanaume alijikoza kisha akasema, "Let the rain come down and wash away my tears." Akimaanisha kwamba acha mvua ishuke na ioshe machozi yangu. Sauti ya mwanaume huyo ilipenya kwenye masikio ya Melinda na kusisimua mwili mzima huku akiwa anatetemeka. Kajibu, "A new day ha."
Akamaanisha kwamba siku mpya. There was a dark and now there is light. There was a spring, now there is storm. Akamaanisha kwamba kulikuwa na giza, sasa kuna mwanga, na kulikuwa na chemchemi na sasa hivi kuna. Melinda hakusubiri mwanaume huyo aendelee na hicho alichokuwa nakisema. Alifungua mlango na macho yake yalikutana na sura ya TXO ambaye alikuwa ametabasamu kwa mikono yake ameitanua kwa ajili ya kumkumbatia mtu huyo. Melinda alimkumbatia TXO kwa analia na machozi yakimtoka. Na alivyokuwa anatamani kumuona alafu amekuja wakati huo huo. Alishindwa kuzuia kilio cha furaha aliyokuwa nayo. Aliingia ndani na mgeni alikaribishwa kwenye sofa. Walimwacha Ox bado sebuleni na wakawa wameongozana mpaka chumbani. Busu lilikuwa la kwanza kabla kijazungumza chochote kile. Dakika 5 na sekunde chache zilikatika wakati wawili hao wakibadilishana mate. Walipoachiana kila mmoja alikuwa anacheka tu kivyake. Ni kitu ambacho kila mmoja alikosa kwa muda mrefu sana. Walitazamana kwa dakika nzima na ghafla sura ya Melinda ilibadilika na machozi yalianza kuonekana kwenye macho yake. Kwa nini leo? Melinda akauliza huku anajifuta machozi. TXO alitabasamu na kumkumbatia kwa mara nyingine. Walikuwa wawili chumbani, walikaa kitandani ili kuzungumza kilichomleta usiku huo. Nitamani kuona ukiwapo kwenye hali kama hii. Nisingefurahi kuja kumwona mtoto ikiwa sijawahi kukuona ukiwapo kwenye hali kama hii. TXO akamwambia Melinda huku akiwa anamtizama machoni. Melinda hapo kidogo alitabasamu. Ulishapata jina la mtoto kabla hata ujauzito wako? Jina nilikuwa nalo. Ni kawaida kwa wanaume kuwa na majina ya watoto wa kwanza. Sijui kwa nini tunakuwa hivyo. Nadhani kwa sababu tunakuwa tumeshakutana na watu wengi sana ambao wametugusa kwa namna moja ama nyingine kwenye maisha yetu. Ataitwa nani mtoto? Melinda kama ameongea kwa anashika mkono wa TXO na kuweka kwenye tumbo lake kabla hajataja jina. Walitazamana na wote wakacheka. Kama nitakuwepo jina nitalitaja mwenyewe. Ataitwa Constantine Thomas. Hilo ndo jina lake kuanzia sasa hivi. Unaweza kumuita Mtakatifu Costa. Yani hata ningejaribu kuotea nisingeweza kabisa. Ulitoa wapi hilo jina? Ni historia ndefu. Siku nikipata muda mzuri zaidi tutakaa chini upate kujua historia ya jina hilo. Leo nina muda mchache sana hivyo sitaweza kuliweka wazi. Sawa, yule mwanangu naishi naye. Melinda kama uliza swali ambalo lilikuwa na viashiria vya wivu ndani yake. TXO alitabasamu kisha kama amesogea karibu zaidi na Melinda. Melinda akanyanyuka na kusogea pembeni. Unamjua? Nijibu kama naishi naye. Sihitaji maswali. Naishi naye ndio. Vipi, una swali jingine? Hakuna chochote kinachotokea kati yenu? Kwa sasa hivi hakipo. Sijajua ya kesho na kesho kutwa. Why? Uongo sio sehemu ya maisha yetu mimi na wewe, hivyo siwezi kudanganya. Yule ndio Leonela Arimuya. Yeye pia ni muhanga kama mimi. Bahati nzuri sana ni mpambanaji mzuri sana. Hivyo tunapambana pamoja kutoka kwenye hili shimo tulilotumbukia. Muda wangu umeisha. Nitakuja wakati mwingine nikijaliwa kupata muda. Unajua nakupenda Gerard. Najua na nitajua kwa kipindi chote cha maisha yangu. Naomba urudi ukiwa mzima. Hilo ndio ombi langu. Usiwe na wasiwasi. Naomba upunguze kulialia sasa. Mtoto anaweza kuzaliwa akiwa na sura ya huzuni kama utaendelea tu kulialia kila siku. TXO aliingiza utani na wote wawili wakajikuta wakiwa wanacheka na kufurahi. Muda wa TXO uliisha. Melinda alipanda kitandani kisha TXO akamfunika shuka kiasi chake. Walishikana mikono wakasali kwa pamoja na baada ya hapo TXO akatoka kwenye chumba hicho. Akampitia Oxy bado kisha aliondoka kwenye nyumba hiyo ambayo Melinda na ndugu zake walikuwa wanaishi kwa siri sana. Tukitoka hapo twende mtaa wa Malondo. Baada ya jaribio la kwanza la Skibi kufeli, mwanaume huyo hakukata tamaa. Majira ya saa 2 usiku aliingia kwenye mtaa wa Marondo akiwa na walinzi wake watatu. Safari yao ilikuwa ni kwenda kwa Ingo Perez, mtu ambaye alikuwa anamiliki genge la wahuni kwenye mitaa hiyo mibovu. Gari liliachwa na mlinzi mmoja kwenye eneo ambalo barabara iliishia. Wawili waliongozana na Skibi wakipita kwenye vichochoro kuingia ndani ya mtaa huo wenye nyumba zilizobanana sana. Safari yao ilienda kuishia kwenye nyumba ya Ingo Perez, mwanaume mrefu na mwili mkubwa. Ingo Perez alikuwa ni chotara wa kizungu na Kiafrika. Ingo Perez ndani ya jiji la Dazuli alifahamika zaidi kwa kuwa na connection kubwa na wauzaji wakubwa wa madawa ya kulevya. Ingo alikuwa ni mshenzi ambaye alipiga madili na watu wa pande zote mbili. Alipiga dili upande wa wauza madawa, lakini pia alipiga dili upande wa jeshi la polisi. Alikuwa akiona dili kubwa linafanyika na yeye hajahusishwa kwenye hilo dili, basi anazima ngoma. Anawapa waya polisi, wanaenda wanaharibu kila kitu. Mtaa Marondo ndo ulikuwa ni maskani yake, huku yeye alikuwa ni kama mfalme. Viongozi wa serikali ya mtaa walikuwa wako chini yake. Hata wajumbe wa nyumba 10 walikuwa wakimsikiliza yeye zaidi. Skibi alijuana vizuri na watu kama hao kwa sababu mara kadhaa walikuwa wanampa madili ya wizi.
Aliingia ndani kwenye sebule ya nyumba hiyo akamkuta Ingo Paris akiwa amekaa kwenye kiti chake cha kuegemea akiwa hana wasiwasi na wavaa suti waliokuwa wameingia ndani ya nyumba hiyo. Nyuma yake walikuwa wamesimama vijana watatu ambao walikuwa na bunduki za maana. Utofauti wa aina yoyote kati yako na tajiri huyo ulikuwa unalipwa kwa kumiminiwa risasi nyingi sana. Skibi aliweka mezani picha ya Macmillan Cornet kisha akarudi nyuma kusimama alipokuwa amesimama vijana wake. Huyu muuza magazeti unataka tumfanye nini? Ingo Paris akamuuliza swali hilo huku akiwa anatizama picha ya Macmillan Cornet. Alimuita kwa dharau muuza magazeti. Nataka kichwa chake tu kwa gharama yote ile. Sasa hii ndo kazi ya kunipa mtu kama mimi kweli? Si ungepiga tu simu na mimi ningekupa vijana wawili tu hii kazi wanaifanya. Sasa umesumbuka kuja mpaka huko kwa sababu ya huyu mpumbavu mmoja. Kwanza simpende sana huyu mbwa, anadharau sana huyu. Ingo Paris aliongea kwa kunichoma moto picha hiyo kwa kiberiti chake cha gesi anachotumia kuwashia sigara. Skibi hakufurahi kauli za mtu huyo. Alielewa fika kuwa ameleta kazi kwa mtu ambaye hamfahamu kabisa Macmillan Cornet ni nani. Unataka kiasi gani cha kuifanya hii kazi mpaka lini itakuwa imeshakamilika? Skibi akaongea akiwa yuko serious sana. Ingo Paris alicheka kidogo wakati anataka kujibu. Kishindo cha mtu akidondoka nje kilisikika. Wote walitazama mlangoni, kikasikika kishindo kingine na kingine cha mtu wa tatu. Watu hao walianguka kimya kimya. Ingo Paris alirushiwa bunduki na kijana wake akaidaka kwa mkono mmoja mbele. Walitangulia vijana wake wawili wakiwa wameshikilia bunduki zao kwa ukamavu kweli kweli. Skibi na walinzi wake pia walishatambua hapo hapakuwa na amani tena, na walichomoa bastola zao na kuwa makini na kitu ambacho kingeingia kutokea nje. Mlinzi wa kwanza akatolewa chambo akatoka nje penye kiza kinene. Baada ya taa zote zinamulika kwenye eneo hilo la nje kuzima, palikuwa kimya, na cha kushangaza hata walinzi waliokuwa nje walikuwa hawapo walipokuwa wamedondokea. Waachidi, Waachidi, bwana mdogo huyo aliita huku akizunguka na bunduki yake. Chidi ni jina la mmoja kati ya vijana ambao walikuwa nje hapo wakilinda siku hiyo. Ingo Paris alitoka nje akiwa amefura kwa hasira. Vijana walikuwa wamebebwa kama vifaranga vya kuku. Na dakika moja tu walikuwa wamesikia vishindo vya watu hao wakianguka, na muda huo huo hao watu walikuwa wamechukuliwa haraka sana. Watakuwa wajaenda mbali hawa, tunaweza kupita njia fupi na watukuta mbele. Ingo Paris akaongea kwa sauti yake nzito na kuwafanya vijana wawili kukimbilia nyuma ya nyumba hiyo kulipokuwa kuna magari. Magari yalisikia kiwaka, lakini hakutokeza mbele hata dakika mbili zilizopita. Ingo Paris alikuwa ni mzoefu wa mambo. Kitendo cha magari kuendelea kunguruma huko nyuma bila kutokeza mbele, alitambua vijana wake wote tayari washachukuliwa kama ambavyo walikuwa wamenyakuliwa wale ambao walikuwa wanalinda. Umekuja na watu hapa? Akaongea Ingo Paris akamuuliza swali kana mgeukia Skibi na kumnyoshia bunduki yake. Aliamini kwamba watu wanaofanya hayo ni lazima watakuwa wamekuja na mtu huyo, akijifanya kama amekuja kumpa kazi, kumbe anataka kufanya yake. Skibi alishangaa, lakini hakushusha bastola yake. Hakujua chochote kile, ila hakuwa na sababu ya yeye na vijana wake kunyosha mikono juu. Wakiwa wanatizamana bila maneno, mbele yao kilipita kitu kwa kasi kikaenda kukita ukutani. Ngere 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 ngere. Sauti ya kengele ndogo ambayo ilikuwa ikining'inia kwenye cheni ndogo ambayo ilikuwa imefunga kwenye mpini wa panga kubwa ilipiga kelele na kuwachanganya wote. Macho yao yalikuwa yanatizama panga hilo na kushangaa na ambavyo aliyetupa panga hilo kutoka gizani alikuwa na nguvu. Macho yakiwapo kwenye panga hilo, kutoka juu ya bati zilianguka gololi ndogo nyeusi, na zilipotua chini tu zilipasuka na kutengeneza moshi mzito mweupe kwenye eneo hilo. Yalikuwa ni mapya kwao, hawakuwa na mbinu zozote zile za kuweza kukabiliana na watu wanaofanya mambo hayo. Walishindwa kushambulia kwa risasi kwa sababu walijua fika wanaweza kupigana risasi wenyewe kwa wenyewe. Moshi huo mwepesi ambao haukuwa na madhara yoyote ulipokuwa umeisha, vijana wa Ingo Paris waliochukuliwa kimya kimya walikuwa wamelazwa chini. Walinzi wa Skibi walishangaa kuona wamebaki wao tu, huku bosi wao akiwa hayupo miongoni mwao. Ingo Paris alikuwa ni wa kwanza kutazama panga lililokuwa liko ukutani. Lilikuwa na maandishi ambayo ni kama ujumbe. Alisogea na kusoma. Msimtafute. Ingo Paris alisoma maneno hayo na kujikuta akiwa anachanganyikiwa baada ya kugundua michezo yote ile ilikuwa ni kwa ajili ya kumteka Skibi. Skibi alitekwa na watu wenye uwezo mkubwa wa kufanya jambo hilo, na huku nyuma waliacha ujumbe kwenye panga kwamba mtu huyo asitafutwe. Balaa lilikuwa liko juu ya balaa. Je, ni nani amemteka Skibi ambaye anazunguka kutafuta wauaji wa Kamwe Macmillan Cornet? Sehemu ya 7, msikilizaji, tunakuwa hatuna la ziada, tunakuwa tunaimalizia kwa namna kama hiyo.
Kutakuwa na sehemu ya 8 msikilizaji, mambo bado ni mengi kweli kweli, muda ndio unakuwa mchache, lakini tutahakikisha kwamba tunayafikia yote kwa kuongeza muda katika sehemu inayofuata. Uwe nami katika sehemu ya 8 ya msimu wa pili wa simulizi Watatu wa Mwisho kujua nini kiliendelea. Mpaka wakati ujao, bye bye.